Mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zanguni, tumsifuni Yesu Kristo. Basi ni Jumapili nyingine ya 19 kama nilivyosema mwanzoni ya mwaka C, kalenda yetu ya liturujia ya kawaida ya kanisa. Na Mama Kanisa ametupatia masomo haya ya siku ya leo yatusaidie kutafakari na kutuimarisha katika safari yetu ya kuendelea kujitambua kama ni taifa lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu ambalo lengo lake ni kuelekea kwake mbinguni. Tumesali na kuimba katika wimbo wa katikati tukisema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Taifa hilo ni sisi tunaomwamini Mwenyezi Mungu, tulio wafuasi wake, na yeye Mwenyezi Mungu alituchagua ili tuwe taifa lake kusudi aweze kutupeleka kwake mbinguni. Na lengo kuu la maisha ni kwenda kwenye ukamilifu wa maisha hayo anayotuitia Mwenyezi Mungu. Masomo yote matatu yatusaidie kutafakari hivyo. Somo la kwanza, narudi kwenye namna ambavyo Mwenyezi Mungu amewaongoza watu wa taifa hilo lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu ili watoke katika utumwa na kuingia katika nchi ya ahadi. Na kwa hivi, kwa kuwateua na kuweka maagano yake na wao, amewafanya wawe taifa hilo teule la Zaburi ya 33, na kwa hivi waweze kumsikiliza na kumfuata yeye kadiri ya maongozi yake na maelekezo yake. Watamfuata katika njia anazoonyesha wapite, njia za wakati wa raha na hata wakati wa taabu, wanapokuwa wanapita jangwani kuelekea huko kwake kwenye nchi ya ahadi. Tunaweza tu tukaingia katika nchi ya ahadi endapo tutafuata mfano wa imani kuu aliyokuwa nayo babu yetu wa Ibrahimu tuliyemsikiliza katika waraka kwa Waebrania somo letu la pili, ambayo anatuonyesha kwamba imani kwa Mwenyezi Mungu, imani ndiyo kusema kama ndiyo nida ya kila anayeishi katika taifa hilo la Mwenyezi Mungu. Imani ndicho kitu pekee kinachoweza kututambulisha kwamba sisi tu taifa teule, na kwa hivi ili tuwe taifa teule, kwa imani hiyo kama ya babu yetu Ibrahimu, tunapaswa kukesha, kusali, kubaki kila siku endayo kwa Mwenyezi Mungu, tukijishikamanisha naye na kuendelea kumfuasa yeye mwenyewe. Ndio maana Injili ya leo inatuambia sisi tulio taifa la Mwenyezi Mungu tunapaswa pia kuwa warithi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo Injili ya leo inapotualika ili kuingia katika ufalme huo wa Mwenyezi Mungu, sisi tulio taifa teule, sisi tuliochaguliwa kuwa taifa la Mwenyezi Mungu, sisi tulio raia wa ufalme wa Mwenyezi Mungu, tunapaswa kutokulala, tukeshe ili tuje kukutana naye siku zetu zote za maisha yetu. Ndio maana Injili ya leo imetupatia mifano miwili tuliyoisikia, ikienda kwa ufupi kidogo. Mifano hiyo, moja ni kumngojea kama vile bwana harusi ambaye anakuja akiwa ametoka kufunga ndoa yake, na tunaalikwa kwamba afike saa 2 usiku, afike saa 5 usiku, saa 6 usiku, saa 8 alfajiri. Sisi tuwe tunamngojea bwana harusi ili anapofika tuweze kuimba na kumshangilia kama bwana harusi. Hatuwezi kufanya hivyo endapo hatutaacha taa zetu zikiendelea kuwaka kama mashauri ya Injili yanavyotushauri mara zote. Tunaweza tukakutana na bwana harusi huyo tunayemsema kwa namna mbili kadiri ya Injili ya leo. Namna ya kwanza ni vile ambavyo tunakutana katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, mimi na wewe, wewe na yule na kila huyo. Namna yetu ya kuhusiana ni namna nzuri ya kumngoja bwana harusi ambayo kwa imani yetu inaweza ikatusaidia kuona kama kweli tunaendelea kusafiri kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ya kuweza kukutana na sisi kwa imani yetu, ndugu zangu, yanahitaji matayarisho ya kiroho.
Na matayarisho ya kiroho ni hizi sakramenti tunazopata kila mara, sala za kila mara kwa mara, na namna ambavyo Mama Kanisa anatuelekeza sisi tulio watoto wake kuishi maisha yetu ya kukutana na wenzetu katika hali inayotufanya kuwa kweli raia wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tunasali na kuomba tukutane na Mwenyezi Mungu katika ndugu zetu, ili siku ile ambayo kila mmoja wetu anajua ndiyo siku ya kukutana Mwenyezi Mungu kikamilifu, siku ya kifo chetu, matayarisho yetu yawe yako tayari. Mfano wa pili, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ametuambia juu ya utumishi, uaminifu na kutokuwa waaminifu wakati mwingine. Kadiri ya Mwenyezi Mungu angetutaka kila mara tubaki waaminifu kwa hayo aliyotufundisha, lakini sisi tunafahamu mara nyingine hatuko waaminifu katika hayo. Ndio maana labda tunasahau, wakati mwingine tunaweza tukafanya kama vile Mungu hayupo, au wakati mwingine tunaweza tukaona kama Mungu anaweza kakaa pembeni kidogo, ila tupishe njia tuendelee na mambo yetu. Mwenyezi Mungu anatualika leo tusifanye utani katika masuala yanayohusiana na kukutana na Mwenyezi Mungu tukiwa waaminifu. Tumesema sehemu hii ya maandiko matakatifu kwamba heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kwa maneno mengine, ili kuendea ufalme wa Mwenyezi Mungu, majukumu yetu haya haya ya kila siku, anayeimba, anayesoma, anayehubiri, baba wa familia, mama wa familia, wewe kijana, wewe mtoto, na kazi zetu ni katika maisha hayo hayo ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka atukute tukiwa waaminifu kwa hayo yanayoweza kutupeleka kwake. Jana nilikuwa nimeenda kwenye duka fulani la vitabu, nilipokuwa naangalia nikakuta misale ya altare, wakaniambia wanauza 150,000. Nikafanya utani, nikamwambia, akasema hii mbingu imekuwa ni gharama kidogo. Alikuwepo mama mwingine wa kawaida tu amekaa, akasema Father, motoni ni gharama zaidi. Sikuelewa nawaza nini, lakini anaelewa yeye kule kwamba motoni kunaweza kuwa ni gharama zaidi. Na kweli hivi kuja kusali na kwenda kuiba ni kipi kilicho chepesi? Kuja kusali kunakuwa ni kwepesi kuliko kwenda. Kumbe kwenda kuiba kunaweza kuwa ni gharama zaidi, na hata kusema uongo kunaweza kuwa gharama zaidi. Kwa hivyo nikapata mawazo kwamba yawezekana tunaona kwenda mbinguni ni kama gharama zaidi, lakini kwa kweli kwenda kwa shetani kuna gharama iliyo kubwa zaidi, kwa sababu kwanza kunatufanya tusiwe waaminifu kwa yale ambayo tumejiwekea sisi pamoja na Mwenyezi Mungu, na pili kunatufanya kila mara tusijiamini kama tunatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anatualika kuyafanya. Na kwa kuwa sisi sote tunaishi katika jamii, ndio maana nasema anaposema heri mtumishi yule Bwana atakayemkuta akifanya hayo aliyomkabidhi, maana yake ni katika mambo yetu yote. Nikiwa mimi ni padre, nifanye upadre nikute nikiishi upadre wangu vizuri. Nikiwa mtawa ni hivyo hivyo, nikiwa baba wa familia ni hivyo hivyo, nikiwa mama, nikiwa mtoto, nikiwa mwalimu, nikiwa daktari, nikiwa mfanyabiashara, na kwa sasa mpaka kipindi cha mwezi wa 10 mwishoni hapo, hata nikiwa mjumbe. Nipige kura kwa dhamiri yangu, nisipige kura kwa sababu kuna mtu mwingine ameni. Ndiyo maana ya kuwa Mkristo, ndiyo maana ya kuwa Mkatoliki. Na majukumu hayo tunapoyakabidhiwa na Mwenyezi Mungu, anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akiyafanya hayo majukumu yake kwa ukamilifu vizuri. Na hivi tunapoelekea katika miezi hii ambayo itakuwa na vitu vingi, Mama Kanisa na Mwenyezi Mungu anatualika sote tulioko hapa, mimi na ninyi, kwamba tuyatimize majukumu yetu hayo vizuri, kwa kuwa ni katika majukumu hayo ndipo tunapoweza kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, na yeye akitukuta tukiyafanya kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Tusali na kuomba haya anayotualika Mwenyezi Mungu, yanayotufanya sisi tuwe na hadhi ya kuitwa taifa la Mwenyezi Mungu, tuyaishi kweli kadiri tunavyotakikana. Vinginevyo, kwa kuwa tuko kwenye jamii, tunaweza tukajikuta na sisi Tumekuwa kama chawa wa Mwenyezi Mungu. Tunamsifia Mwenyezi Mungu kwa midomo tunabariki, lakini kwa mioyo tunalaani. Mwenyezi Mungu anatuomba na kutualika tusifanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo hatutakuwa tumeweka hazina mbinguni. Ndio sehemu ya maandiko matakatifu ya siku hii ya leo. Kama vile ambavyo tunaweza tukanunua hisa, kama vile ambavyo tunaweza tukaweka akiba, kama vile ambavyo tunaweza tukahangaika kupata haya mambo tunayohitaji hapa duniani ili tuweze kuishi, vivyo hivyo tuwekeze katika yale yasiyoharibika, yale yasiyooza, yale yasiyoliwa na nondo wala kutu, ili sote tuweze kuwa kweli na hadhi hiyo aliyotupa Mwenyezi Mungu ya kuwa taifa teule la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusimame na tukiri imani yetu.